Okay, sawa. Mambo vipi Mtanzania? Bwana, mambo vipi? Mfuatiliaji wa Mwananchi Digital. Hii ni Entertainment Discussion ama e-disc kila siku. By the way, tunapata nafasi Jumatatu mpaka Ijumaa kwa ajili ya kujadili masuala kadha wa kadha kuhusiana na burudani. Mimi naitwa Innocent Mashauri na leo natamani tufahamu kuhusiana na kazi mpya ambayo ameiachia Roma Mkatoliki. Wimbo unaitwa Diaspora, lakini sasa kabla ya kwenda kuzungumzia kuhusiana na wimbo ambaye ameutoa masaa machache siku ya leo tarehe 9 mwezi wa 12, nataka turudi nyuma kidogo. Kama siku mbili zilizopita kulikuwa kuna tetesi nyingi sana ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na hasa source ama chanzo ikiwa ni kwenye mtandao wake wa Instagram, Roma Mkatoliki. Siku mbili zilizopita Roma kupitia Instagram account yake aliandika kwamba wasanii inabidi tujitathmini sana, kiwanda kimefululiza sana kufanya show za bure. Hata kama tunalipwa kufanya show hizo, lakini kuwazoesha mashabiki kuweza kuona wasanii 20, 10, 15 bila kiingilio, tutaharibu kiwanda. Kampeni zilikuwa bure, kuzindua EP bure, launching bure. No, tunakosea. Alafu chini sasa akaandika sio kwa nia mbaya, ila ni for the love of the game, na hata wanaofanya hizi event za bure kiukweli nawapongeza sana na ninawaunga mkono cause wanatengeneza ajira kubwa na kuwapa platform wasanii wetu. Safi, lakini ni kama inazidi kuwa too much sasa. Ukitazama huu mwaka 2020, mbali na swala la corona, lakini events nyingi mashabiki wanatuona for free. Isiwe too much sasa, tutaharibu. Shabiki ukimzoesha kuona wasanii 20 for free tena mara kwa mara, utakuja kutumia nguvu kubwa sana kumshawishi siku kuingia kwenye show yako ya wasanii watano kwa shilingi 10,000. Tunaua game wana, tunatengeneza utamaduni mbaya sana. Sijui kama na make sense, lakini so baada ya kuandika hivyo nikawa kama amebaki na maswali hivi, alafu comment zilikuwa nyingi sana. Naomba nisiwe na muda huo wa kusoma comment kwa sababu vipo vitu vingi vya kudiscuss kwenye entertainment discussion leo. Baada ya hapo siku moja, yani jana mapema tu jioni jioni hivi, akaachilia posti nyingine kwenye ukurasa wake huo huo wa Instagram. Akaandika, wimbo wangu wa kwanza niliutoa mwaka 2007. Wimbo wangu wa mwisho nitautoa muda wowote kuanzia sasa, na huu ndo utakuwa wimbo wangu wa mwisho. Asanteni kwa kuwa nami na kunisupport kwa kipindi chote cha miaka 13 niliyowahudumia kwenye sanaa hii ya muziki. Alafu akaonyesha emoji fulani za love, alafu ile mikono ya shukrani. Bana, ukiachana na post aliyoiposti siku mbili zilizopita, ni kama kulikuwa kuna comment 811 mpaka tunaenda mtamboni. Lakini hii posti nyingine ya kusema asante kwa kushiriki kwenye game, ni kama watu wamechangamkia sana kwenye comments. Comments kama 2860 hivi na zaidi. So baada ya hapo, macho na masikio ya Watanzania na wapenzi wa muziki hasa kwenye kiwanda cha burudani, basi akawa yanamsikilizia Roma. Anakuja na nini? Okay, tutegemee huo wimbo utakuwaje? Kwa nini ameamua kufanya hayo maamuzi? Na ukizingatia ni vigumu sana kumpata kwa kipindi hiki, so ilikuwa tunasubiri tu yeye atoe tamko ama afanye hayo maamuzi ambayo tumekuwa tukiyasubiri mara baada ya kutangaza alichokisema. Baada ya hapo, leo tarehe 9 ya mwezi wa 12, Roma Mkatoliki akaachia ngoma. Ameachia ngoma tayari, inaitwa Diaspora. Amemshirikisha Lady Jaydee. Kazi nzuri, by the way, teaser aliachia siku ya jana, lakini leo ameamua kuachia ngoma nzima. Wimbo na mistari mingi sana ya hisia, na hizi hisia bwana, imebidi tuzitazame kwa jicho la tofauti kiukweli mara baada ya kuitazama hii ngoma. Naomba nikupitishe kwenye baadhi ya mistari. Kuna mistari inasema, umwambie sikupenda kuikimbia nchi yangu kabla ya kalenda, nimeondoka kabla ya mwanangu, sijui nakokwenda, simjui na mrithi wangu, usije ukambemenda mwanangu, kitovu chake ukizike nilipopitisha unyayo, akiwa wa kike ndo furaha niitakayo, ukinizalia dume sawa, nitampa jina la mtume na nitamuita Matayo. Akikuwa umwambie baba yake alikuwa mwanaharakati na ukamuonesha ununio, ndo kumbukumbu iliyobaki. Waheshimu nduguze ambao walimwachia ziwa, wamthamini, wamtunze, abadani asijione mkiwa. Na asinichukie mimi, maana sikumchukia babu yake. Akikuwa atajua kwa nini na ataheshimu maamuzi yake. Achunge ulimi, ashike dini, yamkini ana jini kongwe, na umsikilizishe yangu mapini. Na ukipata usisahau mama, mkumbuke na bibi. Niombe usiwe tu mnyama, na beba kago Msumbiji. Sijui nitapona, nitakufa, sijui nitarudi. Akikuwa mwambie Roma ndo baba.
Wewe ndo shahidi. Na verse ya pili iliendelea kwa hisia sana. So nachotaka tukitazame mimi pamoja na wewe mpenzi wa Entertainment Discussion, sababu za kuikimbia nchi unadhani ilikuwa ni nini kwa upande wa Roma, japo hajadadavua kwenye ngoma yake ambayo ameiachia, ambayo inasemekana ndo ngoma ya mwisho. So hatutamsikiliza ama hatutamsikia tena Roma Mkatoliki kwenye kiwanda cha burudani. Huenda tukamsikia upande wa pili. Upande gani ambao unahisi tutamsikiliza? Kuna mistari pia amesema arudi, ni kama watu wanamwambia arudi aje achukue jimbo. Unadhani kwa sababu labda baadhi ya wasanii ama baadhi ya watu ambao wanapatikana kwenye industry, watu kama kina Mwana FA, Babu Tale wameingia kwenye siasa, labda na yeye angekuwepo, labda angechukua jimbo na angeingia kwenye bunge ama angeingia kwenye siasa moja kwa moja. Tuna maswali mengi sana kuhusiana na wimbo wa Roma. Vipi swala la ununio na kumbukumbu ambayo yalimkuta, maana yake halisi ni nini? Na kwa nini anaamua kutukumbusha hicho kitu? Kwa nini mpaka sasa Roma Mkatoliki bado hajarudi? Ni kweli corona imeisha, kuna baadhi ya maeneo yamefunguliwa, ni sawa kusafiri, lakini yeye kama bado ameendelea kubaki huko alipokuwa. Lakini alichomaliza nacho kwenye video ambayo ameiachia mapema leo ni kama alikuwa anapiga simu ama anaongea simu na mke wake. So baada ya kumaliza mazungumzo akaiachia simu kama kwa hasira hivi, alafu akaondoka zake. So sijui ndo hivyo alivyomaliza. Kwa hiyo Roma ndo kama kamaliza kwenye hiyo location hivi, kaacha simu inaendelea, afu yeye akasepa zake na begi nini, maisha ndo yameenda hivyo. So mtazamo wangu ni kama hatutamuona tena Roma kwenye game. Wengi wanasema ni kama kiki ya kuleta huu wimbo mpya, lakini wengi pia wanahisi kama kuna ukweli ndani yake kwa sababu ya matukio kadha wa kadha ambayo huenda Roma amekutana nayo, hasa katika kiwanda cha burudani ama cha mziki na aina ya mziki ambao amekuwa akiufanya, unagusagusa vitu vingi sana. So imekuwa kama sababu ya yeye kuamua ku give up. So mpaka amefikia maamuzi haya, inabidi tukubaliane na alichokiamua mwenyewe. Hii ni Entertainment Discussion, mimi naitwa Innocent Mashauri. Leo nilikuwa naamua kupiga story tu na kazi mpya ama wimbo mpya wa Roma Mkatoliki. Special thanks kwako ambaye unaendelea kufuatilia Entertainment Discussion, lakini pia Mwananchi Digital. Kama hauja subscribe basi unaweza ukafanya hivyo, iwe rahisi kuendelea kujipakulia ama kujipatia maudhui mbalimbali ambayo tunakuwa tunakuwekea huko. Tukutane kesho tena kwenye dawati la mazungumzo ya burudani na Entertainment Discussion.